Elgeyo Marakwet Wesley Rotich ametoa wito kwa viongozi wa Azimio kumpa rais muda mwafaka wa kutekeleza wajibu wake kama rais ili kulihudumia taifa ifaavyo, kwani matatizo yanayoisibu nchi hayakuanza leo. Aidha, amewaomba viongozi hao kutoka upande wa upinzani kutorudisha nchi nyuma kimaendeleo kupitia maandamano ya mara kwa mara yanayolemaza sekta ya biashara na usafiri. Hebu tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet.
I want to request our former president, the fourth president, Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Karua, Kalonzo. This country was taken to the dogs by the same people. This country was destroyed by the same people. Kalonzo has been in government entire life. Raila has been on, in and out of government and the chief advisor of the last government, which took us to the grave, who finished the economy of Kenya. Karua was in government for several years. And these problems that we have in Kenya originated from 1960s. Uhuru has been a president and he messed up Kenya totally, especially economically. And today they want William Ruto to fix Kenya in less than 9 months. How can you fix a mess of 60 years in 9 months? We want to request them to give our president space, wasaidie Kenya. Kenya ilikuwa msituni. William Ruto ametuleta kwa highway. Tukafika highway hii, wakora want to take us back huko jangwani when we just wanted to take off. We want to request them wapatie rais nafasi afanye kazi, na kama hawataki, tunataka kushukuru Waziri Kindiki. Ile wiki ingine walisumbua wewe kidogo, hii wiki ya juzi waziri, wewe ulikanyagia wa chini kidogo, tungetaka uongeze kidogo hiyo ball tulikuwa nayo juzi, alafu Wakenya wafanye kazi kwa pamoja.
Naam.